Kukuelekeza namna gani maambukizi ya PID aidha maambukizi ya bakteria ambavyo yanaweza yakapelekea mwanamke kuwa mgumba, aidha kushindwa kushika ujauzito, infertility. Okay, hiki ni kizazi, huu ni mchoro wa uzazi wa mwanamke ambapo huku ni mirija ya falopia hii, lakini haya ni mayai. Huu ndio mfuko wa mtoto uterus, lakini vile vile haya pia ni mayai, huu ni mrija, lakini huu ndio uke na hii ni shingo ya kizazi. Sasa ni kwamba maambukizi haya bakteria yanapoingia ndani huwa mara nyingi yanakuja anashambulia sehemu hizi za uterus, lakini anaweza kaenda akashambulia vile vile kwenye mirija ya uzazi mara nyingi sana. Sasa ule uchafu ambao huwa unatoka ukeni ni kwamba ule uchafu unaozalishwa na bakteria unakuwa unatoka. Kumbuka huu mchoro unaona ni kwenye mchoro tu, lakini ni kwamba hii mirija ya uzazi ina udogo wa peni, ina udogo wa peni, yani ukubwa wa peni kama hii ndio ilivyo midogo. Kwa hiyo sasa ule uchafu unapotoka mwingi mzito, mwisho wa siku unakuja unaziba hapa. Okay? Sasa ugumba unatokeaje? Ukiziba hapa, kitakachotokea ni kwamba mayai yanayotoka huku na mbegu ambavyo huwa vinakutana hapa kwa ajili ya kurutubishwa vitashindwa kukutana. Kwa hiyo mbegu ya kiume inayopitia huku na yai inayotoka huku vitashindwa kukutana kwa sababu kuna ukuta, kwa sababu huu nini, huu mrija umeziba. Umeona? Kwa hiyo huyu mwanamke atajikuta anashindwa kushika ujauzito, anakuwa anategemea mrija mmoja. Sasa kama ndio hivyo, mirija yote miwili imeathiriwa, huyu mwanamke hawezi kushika ujauzito. Lakini vile vile ukiwa na maambukizi ya PID ambayo wengi wanachukulia ni uchafu wa kawaida, yanaweza yakapelekea mimba yako ikawa inaharibika. Mfano ule uchafu unapokuwa unashuka pale, hata kama umetumia IVF, njia ya upandikizaji, ni kwamba unaposhuka pale unaathiri mfuko wa mtoto. Mwisho wa siku unapelekea mimba inaharibika, inafanya mtoto ashindwe kujiatachi vizuri kwenye ukuta, aidha kwenye mfuko wake wa uzazi. Hivyo ndio inavyoweza ikampelekea mwanamke akashindwa kushika ujauzito kwa sababu ya maambukizi ya PID. Cha kushauri, jitahidi uyatibu kwa wakati, usifikie hatua kama hii. Mara nyingi yanaanza taratibu, lakini mwisho wa siku yanaweza yakaleta athari kama hii. Kama una swali lolote linalohusiana na swala la uzazi na masuala ya PID, unaweza ukauliza kwenye comment hapa, nitafurahi sana. Asante sana na usisahau kusubscribe kwa ajili ya kujifunza.